Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Sasa hivi WCB kiukweli wamepotea, yani kutoka moyoni WCB sasa hivi wamepotea. Yaani sasa hivi tunasubia tu waimbe nyimbo ile mabata madogo madogo yanaogelea yanaogelea katika shamba zuri la Bosta. Ndio nyimbo ambazo tunatarajia kuzisubiri sasa hivi kutoka WCB. Lakini kimziki kama mziki WCB hamna kitu sasa hivi. Alafu kila unamuona pale WCB ni anabebwa tu na ile nyota ya Diamond.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Mimi Diamond nitakuja kumwambia siku tukionana naye hivi.
Ndio maana kuta sasa hivi machao yameongezeka. Kuna msanii toka mwaka 47 huko anaimba, lakini kila akiamka anamsema Konde Boy. Kuna wasanii wengine toka sijui mwaka miaka mingapi wanaimba, wameona sasa hivi hawawezi kutusua, wameenda kukaa upande wa Diamond ili mradi wapushi. Kila akiamka wanamsema Harmonize. Kila akiamka kula yao wao. Kila siku wanamsema Harmonize. Siku zote mti wenye matunda nini unapigwa mawe ujue. Umeona ndio kitu kinachofanyika sasa hivi. Baba Levo maisha ameshamshinda, ameona bora mseme Harmonize apate boost ya kula na kwa Diamond na familia yake, maisha yaende. Umeona Juma Lokole ndio huyo hapo hiyo. Akibustiwa bustiwa kidogo, akiamka asubuhi ameweka bando lake la 500 anamsema nani? Harmonize. Wapo wengi, unajua, wapo wengi. Kuna wengine pale nyimbo zenyewe wanakaririshwa tu na watu, bwana imbeni, lakini kazi yao kila wakiamka ni kumsema Harmonize. Harmonize level nyingine ujue.
Burna Boy anasimama kwenye stage anamtaja Alikiba na Harmonize. Heshima kubwa hiyo. Anawafahamu Alikiba na Harmonize.
Watu wanavurugwa na Harmonize ila kikoa tu watu koi. Umeona? Afu leo uje kumfananisha na nini? Na nani sijui Diamond anapiga picha tuna watu wanazoea kupiga picha. Hakuna kitu kama hicho. Harmonize sasa hivi kasha kwa level nyingine ujue. Umeona? Hilo swala la kutoka Country Boy sijui nini, unajua ile ni taasisi. Sawa, Konde Gang ishakuwa taasisi kubwa sasa hivi. Watu wanaishi kwa mikataba sasa hivi. Sawa? Siwezi kukupa mimi mkataba mwaka mmoja. Kabla ya mkataba au mkataba ukishaisha tuendelee. Ukishaona umefanikiwa hujafanikiwa unaweza kusitisha mkataba. Hivyo vitu watu wanaishi kwa mikataba. Umeona? Ndio maana hata Harmonize mwanzo alivyoombaga kutoka Konde kutoka WCB, mambo yalikuwa mengi mengi sana. Alishaomba toka miaka hiyo, bwana mimi nataka kutoka, nataka kutoka. Lakini mwisho wa siku akaona kabisa kwamba hiki kichwa kinatoka hiki. Ndio maana mpaka sasa hivi pale watu kila siku wakitoa nyimbo wanaruka tu, cha maana hamna. Ukweli ndio sasa hivi WCB kusha. Wasijifanye kwamba wao ndio wakubwa eti kila siku. Hawezi kuambia kila siku wewe miaka 5, 10, 20 uwe mkubwa. Wewe uliona wapi maisha ya muziki? Hamna kitu kama hicho. WCB sasa hivi kushine, wasubiri. Moto unakuja sasa hivi unajipanga. Si mara wanatusema mara hivi, mara kibonge, mara nini, hamna. Talent ipo kichwani. Anenepe, apasuke, afanye nini? Uwezo upo kichwani. Mtu anakoa watu wanavurugwa Kenya huko, Nairobi, wapi wapi huko Zimbabwe kwa sababu ya kukoa watu Harmonize. Wa famasiala alafu uje kumfananisha na WCB sijui nani. Anawaburuza wote wale. Hamna anemfikia pale.
Wewe Monde una maajabu, unaimba bilingi bayoyo, una maajabu yoyote, hujui kuimba. Wewe hujui kuimba, sema tu una nyota basi. Yaani ushukuru Mungu una nyota. Lakini Alikiba anaimba, sema ndio hivyo tu, ana kampani nini, nyota imemkataa, lakini Alikiba anaimba. Sasa mimi ninavyokuambia kwanza, Kiba anaimba, Kiba anaimba. Yaani zamani kweli, yaani zamani Diamond kweli alikuwa anaimba, lakini sasa hivi kisha choka, ana maajabu.
Sijapata ile fursa mimi kuonana na Simba japo hata nimshike mkono hivi. Mimi sikufichi Bablai. Mimi Simba namkubali sana. Simba namkubali sana. Yaani kuna nyimbo moja aliimba na Teni. Mimi nikipita, mimi kuna washikaji nikipita ndo wanajua ni Teni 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 Teni. Yaani kwanza hapa inakwambia hapa unaongea na mtoto wa kike au sio bwana? Yaani mimi mdogo wake wa Simba wa Kigoma. Yaani taarifa hizi mfikie Simba, yaani nammanye namkubali vibaya. Yaani kwanza ye mwenyewe yani akae na angalia hichi kipindi kiki namna gani. Yaani angalia hii kopi, yani kwamba na uchungu niweze kuonana naye.
Uonane na Simba.
Nionane na Simba nipate fursa hata nimpe tano yani. Unajua blaza Mtu akifanya vizuri lazima asifiwe kwa kizuri anachokifanya. Mtu akifanya upumbavu lazima tuseme kuna mtu kafanya upumbavu. Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako. Hivyo yani Simba tabaki kuwa Simba, brother boy. Yani zile ngoma ndo zinamfanya yeye kutoka, alafu watu wanamuona yeye anatumia vitu vingine wakati sio brother.
Lakini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anapenda kuweka wazi mafanikio yake. Wengine wanasema kwamba unapokuwa unaweka mafanikio yako wazi kama unajiinua hivi.
Sikiliza. Yeye anaweka mafanikio wazi kwa sababu kwa maneno watu wanayosema. Na mafanikio yake blaza anaweka wazi, yanaonekana anayofanya. Huwezi kuweka mafanikio yako wazi wakati yale mafanikio yako wa Tanzania hawayaoni. Diamond anafanya vitu vingi, vitu vikubwa. Hata hapa Kariakoo kuna watu wanajua kwamba Diamond alitoa nini kwa watu, Diamond alifanya nini. Sio kwamba watu hawajui, ni viburi vya watu. Mimi nachomwambia blaza dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake. Yani blaza, yani acha, yani hapa, yani kwanza, yani cha kwanza bro, mimi nashukuru kukutana na wewe. Yani kwamba nilimuomba Mungu ni lini naweza kukutana na media yoyote ili niweze kutoa dukuduku langu blaza. Diamond ana ngoma nyingi. Diamond mimi yani vitu vingi. Mimi Diamond nitakuja kumwambia siku tukionana naye hivi. Yani hivi Diamond tukija kukutana naye hivi.
Mondi ana ngoma kwanza nilisahau, sasa hivi nimekaa nimekumbuka. Wiz Khalifa unamjua?
Wiz Khalifa.
Wiz Khalifa unamjua? Baba Mondi kaachana naye kitu kimoja kibaya sana, Wiz Khalifa. Sawa? Msanii blandi. Umenielewa? Sio msanii unakuwa hivi kama unaumwa, msanii gani unakuwa hivi? Alikiba apate wapi nyumba bwana? Alikiba kapanga, msanii gani? Baba msanii muonekano, wewe mwenyewe hebu haraka haraka Alikiba atoke hapa, Mondi atoke hapa. Wewe utaanza kutupa macho kwa msanii gani wa kwanza?
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atoke hapa, Mondi atoke hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi? Umeona? Msanii muonekano. Sawa? Kuna huyu nani, usikiza nikwambie. Kuna huyu hapa nani, Davido, mwangalie Davido. Sawa, hapo kijiji kidogo tu hapo Nigeria. Kule mbele kwenye kuna Chris Brown. Usimuona yule? Kuna huyu hapa Lil Wayne, si unaona? Kuna feature. Wasanii wanatakiwa wawe kama vile, si unaona mwenyewe hata ukienda mbele wanyama wale. Wasanii ndio wanakuwa kama vile kina Drake wenyewe, si umeona mfano? Msanii nini? Muonekano. Hata Ronaldo mwenyewe si unamuona mazoezini akiingia, unamwonaje Ronaldo? Kwa hiyo msanii anataka vile, msanii anatakiwa awe na brand. Msanii kwanza brand. Kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii. Kila mtu anamwangalia yeye. Sasa sio msanii hivi, msanii hivi, msanii hivi, wewe msanii gani wewe? Msanii kana naumwa bwana, msanii hivi, kila muda msanii hivi, msanii gani? Msanii brand, msanii kioo cha jamii, watu wanakufuatilia. Sawa. Kwa hiyo hao wanaongea ongea tu baba. Asikudanganye mtu, Diamond anatisha, Diamond ana hela.
Country Boy anatamaa mafanikio ya haraka, hilo namba moja. Na wasanii wengi wa Tanzania wanatamaa hiyo. Yaani wanataka kwamba wakinini moja kwa moja watusue. Hawajui kwamba hao wote wamesota, kina Diamond, kina Alikiba, Harmonize mwenyewe kasota si chini ya miaka 5 baada ya WCB. Lakini Country Boy kasaini mkataba mwaka jana, sijui mwaka huu anataka wewe ajifananishe na Lil Wayne, CTI, hamna kitu kama hicho. Kwenye mafanikio yoyote huwezi kufanikiwa bila kusota. Lazima usote, upambane, ukubali kwamba hii na hii nafanya hivi, hapa nimefeli, ndio utatoboa. Lakini sio leo na kesho tu uwe mtu mkubwa. Kwa hiyo Country Boy ana tamaa ya mafanikio ya haraka. Kwa hiyo msanii wote akiwa na tamaa ya mafanikio ya haraka hawezi kufaulu kamwe kwenye maisha hayo. Hamna kitu kama hicho.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa akili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.